Scriptures.
Tutasoma maandiko.
We're going to read scriptures.
Mungu awabariki watu wa Kampala University
God bless you, Kampala University,
kwa kushiriki na sisi ibada ya leo.
for coming to worship with us.
Na fungua pamoja nami Wakorinto wa pili 5, Wakorinto wa pili 5, 18 mpaka 20.
Turn with me from 2 Corinthians chapter 5, verse 18 to 20.
Naomba tusome. Karibu.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
All this,
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
amen. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation, that God was reconciling the world to himself in Christ, not counting people's sins against them. And he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God was making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God.
Amina.
Amen.
Baba, uinuliwe, utukuzwe,
Lord, be exalted and glorified,
kwa kuwa uko tayari
because you're ready
kujifunua kwa ajili ya kila mmoja.
to manifest yourself for everyone.
Neema yako iwe kuu
Let your grace be great.
kiwango ambacho kila mmoja aumbike,
In the level that every person will be made afresh.
kila mmoja aumbike katika ukamilifu wa hili neno.
Every person will be made in the newness of this word.
Asante kwa neema katika jina la Yesu.
Thank you for your grace. In the name of Jesus.
Tunajifunza mtumishi mpatanishi.
We are learning about a servant who is a reconciler.
Huyu ni mtu wa muhimu sana machoni pa Mungu,
This is a very important person in the eyes of God,
kwa kuwa ana ushirika na Bwana katika kutenda.
because he has fellowship with God in action.
Ukumbuke machoni pa Roho Mtakatifu,
Remember, before the Holy Spirit,
nafsi moja kwake ni utajiri mkubwa.
one soul is great riches before him.
Ni tofauti na macho ya kibinadamu.
It's different from the eyes, from the man's eyes.
Yeye anasema aliupenda ulimwengu akajitoa mwenyewe ili kila mmoja asipotee.
He said he loved the world and gave himself so that no one should be lost.
Ukumbuke ni kila mmoja, hataki apotee.
He doesn't want any person to be lost.
Ili neno analolisema kwenye Yohana 3:16
This word that he says in John 3:16,
kwamba ili hata mmoja asipotee,
so that none should be lost.
kwa Kiswahili inapunguza uzito.
In Swahili, it doesn't have good meaning. It doesn't come out well.
Lakini ukiangalia lugha nyinginezo
But when you look in other languages,
anazungumza hata mmoja asiangamie.
it's talking about no one should perish.
Kwa hiyo tunapoona Roho Mungu ametuita kuwa wapatanishi,
So when we know that the Spirit of God has called us to be reconcilers,
kuna namna lazima tuchukue uzito wake.
there is a way we have to give it all that we have.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu kile alichokianzisha
Because what the Holy Spirit has begun,
anataka wewe ukifanye kama yeye.
He wants you to do it just the way He would have done it.
Ndio maana akakupa huduma ya upatanisho.
That's why He gave you the ministry of reconciliation.
Hiyo Ni huduma yake mwenyewe.
That is his own ministry.
Lakini kwa kuwa yeye hana mwili,
But because he doesn't have the body,
amewekeza ndani yako kila kifaacho ili utumike katika hiyo huduma.
he has invested in you whatever is needed so that you may do that ministry of reconciliation.
Na anataka yeye atende kazi kwa kinywa chako.
And he would like to work through your mouth
Aliyepaswa kupotea asipotee kwa sababu ya yeye ndani yako.
so that he who was supposed to be lost will not be lost because of him in you.
Bila huu muunganiko wa yeye na wewe, aliyepaswa kupotea anaweza kupotea kama muunganiko huu hauwi halisi.
If this connection is not real, a person who is supposed to get lost might get lost.
Katika huu muunganiko yeye ameshafanya kila kitu.
In this connection, he has done everything.
Kwa hiyo kuna sehemu yako ambayo ni ya muhimu ili zoezi likamilike.
So there's a part that is yours that is very important for this exercise to be complete.
Mimi na wewe
So you and I,
lazima tukubaliane na uwito wa kuwa na huduma ya upatanishi.
we must agree with this calling of having the ministry of reconciliation.
Kama tulivyokubali wito wa wokovu,
The way we accepted the calling of being saved or salvation,
basi tuna sababu ya kuitikia wito wa huduma ya upatanishi.
in the same manner, we need to accept this calling of reconciliation.
Kwa sababu hii ndiyo ya maana machoni pake.
Because this is very important before him.
Kwa kuwa yeye kiwango anachothamini nafsi,
Because the level that he values one soul or each soul,
alikubali kupoteza kila alichokuwa.
he agreed to lose everything that he possessed
Akakubali kuwa mwanadamu,
and agreed to become a man
akachukua namna ya mtumwa,
and took a form of a slave
akautoa uhai wake pale msalabani.
and gave up his life on the cross.
Damu yake ilimwagika
And his blood was shed
iwe fidia na gharama ya mtu mmoja awe mali yake.
to become a ransom for one person to become his possession.
Na katika kazi hiyo wewe umeshirikishwa kuwa mtendaji.
And in that work, you have made a co-worker in action.
Na hatuna kizuizi.
And we have no obstacle.
Hatuna kizuizi.
We have no obstacle.
Ndio asubuhi ya leo natamka namuona mwenye huduma ya upatanishi katika jina la Yesu.
And that's why I say this morning, I see someone with a ministry of reconciliation.
Hatusemi tuna huduma ya upatanishi kama huduma hewa,
We don't say it like a vain kind of ministry that we have this ministry of reconciliation.
lakini tuna huduma ya upatanishi kwa sababu tunaona ikifanya kazi.
But we have this ministry of reconciliation because we see it in action.
Kwa kuwa kuna watu wanapokutana na hii huduma unaona uhamisho wa kutoka gizani kuingia nuruni.
Because when people meet this ministry, you see the transfer from the darkness to light.
Nami niko hapa asubuhi ya leo ninakuona kwamba ofisi ya upatanisho iko hai kwenye maisha yako.
And I'm here this morning and I see this ministry of reconciliation being alive in your life.
Nasema tena, naiona huduma ya upatanishi iko hai kwenye maisha yako.
And I repeat, I see the ministry of reconciliation being alive in your life.
Ndugu zako wanaokoka,
Your relatives are getting saved.
mtaa wako unaokoka.
Your street is getting saved.
Oh God. Na watu wafanyakazi wenzako wanaokoka.
And your colleagues at work are getting saved.
Popote ulipo watu wanaokoka.
Wherever you are, people are getting saved.
Ndivyo unatambua kwamba huduma hii ya upatanishi iko hai.
That's how you recognize the ministry of reconciliation is alive.
Ndani yako lazima usumbuke.
And within you, you should not just rest.
Weka mkakati.
You must have a strategy.
Kuwa na mbinu.
You must have a way.
Jitarakishe mpaka uone kuna kitu kimeanza kuendelea na wewe.
Just force yourself till when you see something has begun to happen with you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mahali pa kuanzia ni mtaani kwetu.
A place to begin with is at your street.
Uliza jirani yako, naomba unakaa mtaa gani?
Ask your neighbor, where do you stay?
Mbinu ya kwanza, oh God,
And the first strategy
kama unataka kuona huduma yako ya upatanishi inafanya kazi, mbinu ya kwanza, penda mtaa wako.
is for you to love your street.
Penda mtaa wako.
Love your street.
Ndani yako izaliwe campaign ya kupenda mtaa.
Let a campaign be born within you to love your street.
Kitu cha pili, ombea mtaa wako.
And the second thing, pray for your street.
Ombea mtaa wako.
Pray for your street.
Kuwa na mzigo wa kuombea mtaa wako.
You must have a burden to pray for your street.
Biblia inasema Sayuni alipoona utungu alizaa watoto wake.
The Bible says when Zion had birth pangs, gave birth to the children.
Sayuni alipoona utungu alizaa watoto wake.
When Zion went through birth pangs, gave birth to the children.
Kwa unabeba mzigo wa mtaa.
So you have to carry the burden for the street.
Watu ambao sio ukoo wako,
People who are not of your clan.
watu ambao sio wa namna yako,
They are not of your type.
hawajui, lakini Yesu alienda msalabani kwa ajili yao.
You don't know them. But Jesus went to the cross for them.
Na kwa sababu wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo,
And because you're the co-worker with Christ,
ile kazi ya msalaba unajua watu wa mtaa inawahusu.
you know the work of the cross concerns also the people of your street.
Kwa mimi ni mwakilishi wa ile kazi iliyofanikiwa msalabani kwenye mtaa huu.
So I'm the representative of the work of the cross in my street.
Anza kuomba juu ya nyumba kwa nyumba.
Start praying from house to house.
Hey, naongea. Ishughulishe pale kwenye mtaa
Start doing things at your street
mpaka kila mtu ajue wewe ni mamlaka ya mtaa kwenye ulimwengu wa roho.
till everyone knows that you are the spiritual authority in that street.
Na nimeongea hivyo sijapita. Nasema hakikisha kila mtu anajua wewe ni mamlaka inayoishi katika ule mtaa.
Make sure everyone knows in your street that you are the authority that lives in that place.
Roho wa Mungu alipokuwa ananifunulia hiki,
The Spirit of God has been revealing this to me.
nikaingia mtaani kwangu.
I went to my street.
Sasa kwenye mtaa wangu mimi kuna makorongo.
On my street, there are a lot of potholes.
Barabara sio nzuri.
The road is not good.
Kuna sehemu ambayo gari haiwezi kupishana
There's a place two cars cannot pass together
kwa sababu huku kuna mashimo.
because there are big potholes on one side.
Hata ikija bajaji na bajaji havipishani.
Even for bajajes, they cannot pass together.
Nikasema mimi ni mamlaka ya mtaa.
And I said, I am the authority for this street.
Nikampigia mtu wa serikali ya mtaa.
I called the person at the street office.
Nikamwambia sijui kuna utaratibu gani, lakini nataka nifanye kitu kwenye mtaa.
I said, I don't know what procedure to follow, but I want to do something in our street.
Nikamwambia nataka nizibe mashimo
I want to cover all the potholes
ambayo yapo kwenye mtaa.
that are here on our street.
Akanambia tunawataka watu wema kama wewe.
And he said, we need someone like you.
Tunawataka watu wanaojali kama wewe.
People who care like you.
Naomba uendelee bila ruhusa, endelea.
Just continue without any permission.
Kwa hiyo nikawatafuta vijana wangu.
So I looked for my young people,
Tukatafuta udongo unaostahili.
and you took the right sand for that place,
Tukaanza kutengeneza, tukatengeneza kwenye mashimo makubwa yote.
and you repaired all the big potholes until in the evening.
Mpaka imefika jioni, yale mashimo yote hayapo.
And you've covered all the potholes.
Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho na miliki mtaa.
In the spirit, I'm the one who possessed that street.
My Lord. Kuna jirani yangu ana apartment nyingi sana.
I have a neighbor who has a lot of apartments.
Kafyeka, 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 akaacha.
And he mowed and then stopped.
Nikampigia simu nikamwambia, sasa haya hapo uliyoyaacha naweza nikayaondoa?
And then I asked my neighbor, can I remove whatever you've left here?
Sikia, wewe ni mamlaka ya mtaa.
Listen. You are the authority for that street.
Kuna vitu vya kufanya.
There are things that you can do.
Ikifika Jumamosi, unaamka asubuhi, unaanza kutembea kwenye mtaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Until Saturday, you wake up in the morning and you start walking on your street from the beginning to the end.
Unaanza kutamka, unaomba, unaomba.
And you start speaking and you pray and you pray.
Ukiwa na ujasiri unafanya na usiku.
When you have confidence, you do it even at night.
Unaomba juu ya mtaa.
Unaomba juu ya mtaa.
Pray over your street. Pray over your street.
Ukienda kwenye seli, unawaongoza watu wote kwenye maombi ya mtaa,
When you go to your cell group, lead all the people to pray for their streets,
ili uamsho uanze kwenye mtaa wako.
so that revival begins from your streets.
Mungu anawataka watu wa mtaa wako wampe ibada.
God wants those people of your street so that you may worship him.
Mtaa wako sio kwa ajili ya mashetani.
Your street is not for the devils.
Mtaa wako sio kwa ajili ya uharibifu.
It's not for destruction.
Ifike mahali watu wa mtaa wako ukienda mbinguni utawakuta.
Let it happen that when you go to heaven, you meet the people, your neighbors at your street.
Kwa sababu mtu mmoja tu alikubali wito wa kuwa na huduma ya upatanisho.
Because one person took upon himself the ministry of reconciliation.
Na waona walioamua katika jina la Yesu.
I see those who have made their decisions in the name of Jesus.
Asubuhi ya leo nataka ukiri kuamua kubeba huduma ya upatanisho.
And this morning, I want you to confess to carry the ministry of reconciliation.
Lakini kabla hujachukua hiyo hatua, nataka nikwambie, unapoamua juu ya mtaa wako, kitu cha tatu unahitaji kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya mtaa wako.
But before you take that step, when you decide for your street, you have to give an offering for your street.
Toa sadaka kwa ajili ya mtaa wako.
Give an offering for your street.
Kwa kuwa kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wana madhabahu wamezitolea sadaka ili mtaa wako ukae na giza.
Because in the spirit, there are people who've given offering to the altars for the place to be of darkness.
Upande mtaa wako kwenye madhabahu.
So plant your street on the altar.
Hivi naongea na watakatifu asubuhi ya leo.
Am I talking to the saints this morning?
Watu wa mtaa wako wakuume, kwa sababu hiyo ni assignment.
Have a burden for the people of your street because it's an assignment.
Usikubali kuwa mwepesi kwenda kuwazika tu.
Don't agree to just go and bury them when they die.
Hapana.
No.
Usikubali kuwa mwepesi kwenda kuwapa pole.
Don't just go and comfort them.
Wewe una kitu cha zaidi ya kufanya, zaidi ya kuwapa pole na kuwazika.
You have something more than comforting them and burying them.
Una kitu ambacho wenyewe hawana na hawajui watakipataje.
There's something that they don't have and they don't know how to get it.
Una kitu ambacho hata fedha walizonazo haziwezi kuwapa.
You have something that even when those who have money, they cannot buy what you have.
Lakini chote chote Mungu amekiweka ndani yako.
But all of it, God has placed it in your heart.
Wewe Joyce, Mungu ameweka ndani yako.
Joyce, God has placed it in you.
Hata kama umepanga, unahusika na mtaa.
Even if you're just a tenant, that street is upon you.
Mpaka majira Mungu atakapokupa mahali pengine pa kukaa. Lakini kwa sasa maada unakaa huo mtaa, unawajibika mbele za Mungu.
Till when God moves you to another place, but as of now, you are the one concerned with that street.
Hivyo mimi kama mtumishi wa Mungu nakutuma katika huo mtaa
So as a servant of God, I'm sending you to your street.
na kuachilia katika neema juu ya huo mtaa.
I release you with the grace to go to that street
Natangaza kibali kikuu cha Bwana kwa ajili ya huo mtaa.
and announce great favor for that street.
Natangaza roho ya wepesi ikufate kwa ajili ya huo mtaa.
I want it to be easy for you because of that street.
Watu wa huo mtaa watakuangalia kwa macho ya tofauti.
People of that street will look at you differently.
Mshangilie Roho Mtakatifu.
Celebrate the Holy Spirit.
Sikia. Naomba usimame.
I want you to stand up.
Naomba usimame.
Stand up.
Inua mikono yako miwili juu.
Raise both your hands up.
Sema, Roho Mtakatifu,
Say, Holy Spirit,
asubuhi ya leo
this morning,
najisalimisha mwenyewe kwenye huduma ya upatanisho.
I surrender myself to the ministry of reconciliation.
E Baba yangu, kwa moyo wa kweli
My Father, with a sincere heart,
naipokea hii huduma
I receive this ministry
ambayo ni wewe ulinipa kwa kupenda kwako.
that you have given me willingly.
Roho Mtakatifu, ukuangalia hali yangu yoyote,
Holy Spirit, you didn't look at any of my situation,
lakini wewe umekuja kwangu ili mimi niupatanishe ulimwengu na nafsi yako,
but you came to me so that I may reconcile the word to you,
niwapatanishe wanadamu na nafsi yako.
reconcile the people to you with all humility of the heart.
Kwa unyenyekevu wa moyo napokea huduma hii.
I receive this ministry.
Nataka useme juu ya sauti yako.
I want to say above your voice, with the humility of heart.
Sema kwa unyenyekevu wa moyo. Sema tena kwa unyenyekevu wa moyo, napokea huduma hii.
Say it again, with the humility of heart. I receive this ministry.
Kwangu haitakuwa huduma hewa.
It will not be just a vain ministry.
Huduma hii sitaificha chini ya pishi.
I will not hide this ministry.
Huduma hii sitaacha Ifanye kazi kwa wengine tu.
I will not leave it to work only with other people.
Roho Mtakatifu, kwa moyo mbele ya uso wako, nimekubali.
Holy Spirit, with my heart before you, I agree.
Nimekubali.
I agree.
Nimekubali.
I agree.
Nimekubali kutumika vema kwenye huduma ya upatanisho sasa na hata milele.
I agree to serve well in the ministry of reconciliation, now and forevermore.
Sasa na hata milele.
Now and forevermore.
Anza kumwambia we mwenyewe maneno yako.
Start talking, use your own words, speak to the Holy Spirit.
Mwambie mwenyewe maneno yako. Mwambie kwamba umekubali.
Speak that you have agreed.
Mwambie sasa umejitoa.
Say that you are giving yourself.
Mwambie sasa natumika.
Say that I'm serving right now.
Roho wa Mungu, asante kwa kuniamini.
Thank you for trusting me, Holy Spirit.
Hii ni huduma ya kweli.
This is a real ministry.
Ichukue mifupa na nyama zangu.
Take my bones and my flesh.
Akili zangu zote nazitoa katika hii huduma.
All my mind I give it to this ministry.
Nguvu zangu zote nazitoa katika hii huduma.
All my strength I give to this ministry.
Roho wa Mungu, nipe lugha, nipe usemi, nipe kibali.
Holy Spirit, give me a language. Give me a language. Give me favor.
Bwana, katika kila wiki watu wataokolewa, sio mtaani kwangu tu, katika mtaa wangu ni eneo la kwanza la mazoezi.
Oh Lord, in every week, let people be saved. Not only in my street, but on my street is the first place for my exercise.
Popote nilipo watu wataokoka, watu wataokoka, watu wataokoka.
Wherever I am, people will be saved. People will be saved. People will be saved.
Chapie Bwana makofi na sifa.
Clap your hands to the Lord.
Chapie Bwana makofi na sifa.
Clap your hands to the Lord.
Pigie Bwana kelele na sifa.
Shout to the Lord.
Naomba uketi.
You may take your seat.
Sasa tunajifunza sasa hivi.
Now we are learning.
Nini kinazuia? Nini ni kizuizi cha kutimiliza huduma hii?
What are the obstacles against this ministry?
Kitu cha kwanza tunakwenda kukiangalia leo ni hali ya uvivu.
The first thing we're going to look today is laziness.
Uvivu ni nini?
What is laziness?
Uvivu sio hali ya kukosa kazi,
It's not a state of being jobless,
bali uvivu ni hali ya kukataa kazi.
but a state of refusing to work.
Mtu aliye mvivu sio kwamba hamna kazi,
A lazy person doesn't mean that they have nothing to do, no job or work.
lakini mtu anapokuwa mvivu anaishi katika kujisikia.
A person who is lazy lives according to how they feel.
Anaishi katika kujisikia.
They live according to how they feel.
Najisikia sitaki.
I don't feel like doing it.
Kwa hiyo kule kujisikia kunamfanya asiwe na ushindi katika kutekeleza majukumu ya upatanisho aliyopewa.
So that feeling gives him lack of victory in the area of reconciliation as a responsibility given to him.
Mtu anapokuwa mvivu anakuwa mzito.
So when a person is lazy, they become heavy.
Anakuwa mzito kuchukua hatua ya kutekeleza anachoambiwa.
They become heavy to take a responsibility to do what they're supposed to be doing.
Sasa kwa sisi watu wa rohoni,
And for us who are spiritual,
uvivu sio kitu cha kawaida,
laziness is not just a normal thing.
kwa sababu uvivu ni lango la kushindwa.
Because laziness is a doorway for failure.
Kwa hiyo mimi kama mtakatifu lazima nichukue uvivu kwangu ni dhambi,
So as a saint, I must take laziness as sin.
na nishindane na roho ya uvivu,
I have to fight against the spirit of laziness.
kwa kuwa hiki nilichopewa kina dhamana na uhai wa watu.
Because whatever I'm given holds also the lives of people.
Naweza nikawa mvivu kwenye mambo madogo madogo,
I may be lazy in small, small things.
lakini inapokuwa inahusisha uhai wa mtu,
But when it concerns the life of people,
kwamba nikiwa mlegevu nitasababisha mauti ya milele kwenye maisha yangu,
that if I'm slothful, I'm going to cause eternal death for the people.
nitasababisha mauti ya milele.
I will cause eternal death.
Kwa Kwa hiyo katika jambo hili lazima mimi nife kwa habari ya uvivu.
So in this matter, I must die as far as laziness is concerned.
Ndio maana Paulo ana maandiko anayasema yanayoonyesha kwake hakukuwa na yodi ya uvivu.
And that's what Paul says. That shows that to him there was no hint of laziness.
Tutasoma kidogo.
And you're going to read
Fungua Wafilipi wa kwanza.
Philippians chapter 1.
Wafilipi sura ya kwanza.
Philippians chapter 1.
Tutasoma hapo kuanzia mstari wa 21.
Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui.
Bwana asifiwe. Paulo, nifuate kwa makini, sitaongea sana.
Praise the Lord.
Paulo anasema kuishi kwangu mimi ni Kristo.
Paul says, for me to live is Christ.
Kwa maana ipi?
What does he mean?
Kuishi kwangu mimi sio kwa faida yangu,
It means for me, life is not for myself.
ni kwa faida ya Kristo.
It's for the benefit of Christ.
Lakini anasema kuishi kwangu ni Kristo. Kwa maana ipi? Kuishi kwangu ni hali ambayo itamfanya Kristo afaidike.
It means for me to live must benefit Christ himself.
Kuishi kwangu ni Kristo ina maana matakwa ya Kristo yatatimia kupitia mimi.
It means whatever Christ wants will be done through me.
Mpaka itafika mahali nitasema kwamba sio mimi ninayeishi, ni Kristo.
Till I come to a place where I say it's not I that lives, but Christ.
Maana kila cha Kristo anachokitaka kinatokea ndani yangu.
Because whatever Christ wants happens in me.
Kiwango ambacho mtu akiniona mimi hataniona mimi, atamuona Kristo.
To a level that whoever sees me has not seen me, but has seen Christ.
Maana kazi za Kristo zote zimepata ushindi kwenye maisha yao.
Because all the works of Christ have victory in my life.
Kwa mimi ni matunda ya kazi za Kristo.
So I'm a fruit of the works of Christ.
Ninaishi na nikifa ni faida, kwa sababu kuishi kwangu pia ni faida ya Kristo.
I live, and even if I die, it is profitable, because whatever I live, I live for Christ.
Sasa ukisoma hapo unaanza kuona huyu mtu hakuwa na yodi ya uvivu.
So if you look at that passage, you see that person has no hint of laziness.
Ndivyo asubuhi ya leo namuona kila mtu.
And that's how I see everyone, that you live for Christ.
Kuishi kwako ni Kristo. My Lord, nasema kuishi kwako ni Kristo.
Hallelujah. For you to live is Christ.
Nasema kuishi kwako ni Kristo.
I repeat, for you to live is Christ.
Anasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida.
See, for you to live is Christ and to die is a gain.
Anasema sasa sijui nichague lipi, niendelee kuishi.
And I don't know what to choose.
Anachagua aendelee kuishi au aende akapumzike.
Should I continue to live or I should go and rest?
Anachagua.
He's choosing.
Akasema okay, ninavyoangalia mtaa wanavyonihitaji, ngoja niendelee kukaa kwa ajili ya faida ya Kristo hapa duniani.
And say, because the way I look at my street, let me continue living so that Christ may benefit from my street here on earth.
Kwa sababu ya kuishi kwa Paulo ilikuwa ni kwa ajili ya matunda ya kazi za Kristo,
Because the life of Paul was the fruit of the work of Christ.
sio kwa ajili ya nyingine.
Not for any other agenda.
Vingine ni ziada.
All others excess.
Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza.
So first things must be first.
Sema kwa jina la Yesu, kuishi kwangu ni Kristo.
For me to live is Christ.
Aha, hamtaki nimalizie. Kuishi kwangu ni Kristo.
For me to live is Christ.
Sema kwa sauti, kuishi kwangu ni Kristo.
For me to live is Christ.
Sema kuishi kwangu ni matunda ya kazi za Kristo.
To live is the fruit of the work of Christ.
Kuishi kwangu ni matunda ya kazi ya Kristo.
For me to live is the fruit of the work of Christ.
Nataka mifupa na nyama na damu na maongeo na akili visikie.
I want your bones and your flesh to hear.
Sema kuishi kwangu ni Kristo.
For me to live is Christ.
Kuishi kwangu ni Kristo.
For me to live is Christ.
Piga makofi kwa Yesu.
And clap your hands.
Mtu huyu anapokuwa amekufa katika uvivu,
When this person is died to laziness,
utaanza kumuona hana sababu.
they will have no excuses.
Hana sababu.
No excuses.
Amekufa kwenye ulimwengu wa sababu.
That person has died as far as excuses are concerned.
Oh, mimi sijui Siwezi kwenda kushuhudia kwa sababu na mtoto.
I cannot go to testify because I have a baby.
Oh, mimi siwezi kushuhudia kwa sababu ndoa yangu ni mpya.
I cannot go because I have new marriage.
Oh, mimi siwezi kushuhudia kwa sababu mimi ni mjamzito.
I cannot go to testify because I'm pregnant.
Sikia, wakati nazaa
When I was giving birth,
moto wangu katika Bwana haukufa.
my fire in the Lord did not die.
Haukufa.
It did not die.
Nilijikuta, my God, kulikuwa na morning glory hapa.
We had morning glory in those days.
Saa 11 maombi yanaanza.
5 a.m., the prayers begin.
Kwa hiyo mimi wakati huo na mtoto mdogo,
At that time, I had a baby.
namvalisha sweta, namfunga blanket, namvalisha soksi mbili, namvalisha kofia mgongoni.
I would dress the baby warmly on my back.
Nikamwambia mtoto wangu, hautakuwa sababu ya mimi kuishi Kristo.
I told my child, you will not be a reason for me not to live for Christ.
Maadamu uko mgongoni, maisha yangu na Kristo yanaendelea.
As long as you're on my back, my life with Christ continues.
My God. Watu nikaa nakuja, watu wananishangaa mpaka wakanizoea.
So people were just wondering until they got used to it.
Siku moja Roho Mungu akanipa assignment. Akanambia utaanza kwenda Lugalo Hospital.
The Holy Spirit gave me an assignment to go to Lugalo Hospital.
Mtoto mdogo.
And I had a small child, a baby.
Na mimi kanuni yangu, mtoto wangu akiwa mdogo simwachii mtu.
And my principle, when I have a baby, I don't leave my baby with anyone.
Simwachii mtu.
I don't leave my baby with anyone.
Usiku na mchana namlea mwenyewe.
Night and day, I take care of my baby myself.
Sasa nikambeba mtoto wangu.
So I carried my baby.
Nikamuomba mtu, naomba twende wote
And I asked a person to come with me until Lugalo Hospital.
mpaka Lugalo. Tumefika ndani, naingia kwenye wodi, nikamwambia yule mtumishi nilikuwa naye, nikamwambia sasa wewe baki na mtoto wangu hapa, mimi naingia.
So when I got there, I left my baby with the person I went with.
Nikaingia nikawahudumia wagonjwa wote, nikarudi nikanawa mikono yangu, nikambeba mtoto, nikarudi nyumbani.
I ministered to all the sick people. I washed my hands thereafter and took my baby home.
Mungu alinipa assignment mpaka alipoona imekamilika machoni pake.
God gave me assignment to the place where he was happy that it is done.
Sikiliza, hakunaga sababu.
There are no excuses.
Unapoona kuna sababu ni pale hujaamua kuishi ni Kristo.
When you find that you have excuses, it's a time you have not decided to live for Christ.
Swala la ufalme ni swala ambalo linakuja kwa majira na wakati.
Matters of the kingdom come with seasons and times.
Roho wa Mungu anapoleta kwako,
So when the Spirit of God brings it to you,
lazima uwe macho nalo.
you must be keen.
Kwa sababu linapokuja kwako lina baraka zake.
Because when it comes to you, it has also your blessings.
Naongea na watakatifu wa ibada ya kwanza.
I'm talking to the saints of the first service.
Kwa utakiwi kuwa na sababu.
So you're not supposed to have excuses.
Niko hapa kutangaza kila sababu ya kutomuishi Kristo ninaiua katika jina la Yesu.
And I'm here to announce every reason for not living for Christ, I kill it in the name of Jesus.
Sababu zote za kibinadamu nazilaani katika jina la Yesu.
All normal excuses, I curse them in the name of Jesus.
Sababu zote za hekima za wanadamu nazikataa katika jina la Yesu.
I refuse all the wisdom of men in Jesus' name.
Kila sababu inaonekana machoni pa wanadamu na ilaani asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Every reason that seems wise in the eyes of men, I curse it.
Na kuweka huru mbali na kila sababu.
And I set you free from all other excuses.
Na kuweka huru mbali na kila sababu.
I set you free from all excuses.
Ni majira ya kuishi Kristo.
It's a season to live for Christ.
Nasema ni majira ya kuishi Kristo.
It's a season to live for Christ.
Ni majira ya kupatanisha watu na Kristo.
It's a season to reconcile people for Christ.
Mshangilie Bwana, haleluya.
Hallelujah.
Mpigie Bwana kelele na sifa.
Shout to the Lord.
Sikiliza. Kizuizi kingine.
Another obstacle.
Dini.
Religion.
Dini.
Religion.
Dini ni nini?
What is religion?
Dini ni utaratibu au mfumo wa kibinadamu
It's a system of the world
unaotumia akili kumtafuta Mungu.
that uses mind to seek God.
Na dini haiwezi kumpata Mungu
And religion cannot find God
kwa sababu akili katika Mungu ni kama tone la maji kwenye ndoo.
because our minds in God is like just a drop in the bucket.
Akili ya mwanadamu haiwezi kumfunua Mungu.
The mind of God cannot manifest God.
Akili ya Mwanadamu haiwezi kumfikia Mungu.
The mind of man cannot reach God.
Unaposema kuna dini, ni roho ya dini, ni mahali ambapo Roho Mtakatifu hapewi nafasi.
When you talk of a spirit of religion, it's a place where the Spirit of God doesn't have any place in that place.
Ukisikia hii ni dini, ujue hapo utawala wa Roho Mtakatifu ni sifuri.
When you see here, this is a religion, it means there's no leadership of the Holy Spirit.
Utawala wa Roho Mtakatifu hausomi.
The leadership of the Holy Spirit is not found at that place at all.
Kwa unapoona matakwa ya dini hayapo kumpendeza Mungu.
So religion is not there to please God.
Matakwa ya dini yako kuwapendeza wanadamu.
And whatever the religion wants is to please men.
Dini inatengeneza kumpa mwanadamu anachokitaka.
Religion is there to give people what they want.
Dini haitaki maumivu.
It doesn't want any pain.
Dini inatengeneza kila kitu kumwelekea Mungu kiwe ni kitu ambacho ni chepesi.
Religion makes everything towards God to become so easy.
Kama kina maumivu hakitafanyika.
If there is pain, it will not be done.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini sisi ambao kuishi kwetu ni Kristo, sisi sio watu wa dini.
But for us who live for Christ, we are not religious.
Dini inaongezekana, dini inaongezekaje?
How does religion increase?
Kwa sababu unapoangalia dini inaongezeka kwa kuzaliwa kimwili.
Religion increases when people are born physically.
Dini haiongezeki kwa watu wanaookolewa.
It doesn't increase for the people who are being saved.
Kwa sababu ukiona mahali panaongezeka kwa watu wanaookolewa, ujue hapo kuna kazi za Roho Mtakatifu.
If you see people increase in the people who are being saved, then there's a work of the Holy Spirit there.
Sikiliza, sisi sio watu wa dini.
We are not religious.
Kwa sababu tunapokuwa watu wa dini, tunakaa kwenye mapokeo yetu,
Because once we are religious, we just live in the same manner as we have received from those who have gone ahead of us.
tunakaa kwenye ukawaida wetu,
And we stay in our normal ways or ordinary way.
tunakaa kwenye mazoea yetu.
And we become to the way we used to do things.
Dini ni ngome,
And religion is a stronghold.
ni ngome.
It is a stronghold.
Ngome, kwa nini tunasema dini ni ngome?
Why do we say religion is a stronghold?
Kwa sababu ngome ni kitu, ni elimu yoyote iliyo kinyume na elimu ya Mungu.
Because religion is any knowledge that is against the word of God.
Sikiliza watu wa Mungu, tunapopewa huduma ya upatanisho, tayari tumevuka kutoka malango ya dini, tumekuwa watu wa rohoni.
When we are given the ministry of reconciliation, we've passed on from religion to this being spiritual people.
Na tunamuishi Roho Mtakatifu kiwango ambacho tunataka Roho atutie kwenye kweli yote.
And we are living according to the Holy Spirit in such a way that we want Him to put us in all truth.
Kwa ndani yangu mimi kama sina dini, nawaza kila saa, Roho wa Mungu unataka nini?
So if I don't have religion, every time I'm thinking, what does the Holy Spirit want?
Ninapokuwa sina roho ya dini, natafuta nini mapenzi ya Roho Mtakatifu.
If I don't have the spirit of religion, I'm seeking, what does the Holy Spirit want?
Ninapokuwa sina roho ya dini, wakati wote niko tayari kutii anachokitaka yeye.
If I don't have that spirit of religion, I'm ready to obey whatever the Spirit of God wants me to do.
Ninapokuwa sina roho ya dini, niko tayari kuteseka kwa ajili ya matakwa yake.
If I don't have the spirit of religion, I'm ready to suffer for whatever He wants.
Ninapokuwa sina roho ya dini, niko tayari watu waniseme vibaya kwa ajili ya kazi zake.
If I don't have that spirit of religion, I'm ready for people to speak evil of me because of His work.
Yamefika majira sisi ambao tumeokolewa, dini na ife ndani yetu.
This is the season. For us who are saved, let religion die in us.
Sikiliza, mtu anapokuwa anatumika kwenye roho ya dini,
Listen. If you're serving under the spirit of religion,
kuna hali ya mazoea unakuwa nayo.
there's a way you're not moved, you're used to you're familiar with the same things that you're doing every day.
Mazoea ambayo yanatokana na mapokeo uliyojifunza tangu unazaliwa.
And this familiarity comes from whatever you have learned since when you were born.
Biblia inasema mtu anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya.
And the Bible says, if a man be in Christ, he's a new creation.
Hatuishi kwenye mapokeo ya kuzaliwa na makuzi na malezi.
We don't live according to how we were born and we were raised.
Hatuishi kwenye utaratibu wala mila ya aina yoyote.
Or in the order of our customs of any kind.
Kwa utakuta wakati niko kwenye dini,
So when I was in my religion,
unaona saa ya sadaka.
it's a time for giving offering.
Saa ya sadaka.
Time for offering.
Mimi nimekuja na benzi langu.
I've come with my seeds Benz.
My God. Kwenye akaunti yangu inasoma milioni 300.
I have 300 million in my account.
My Lord. Mavazi yangu niliyovaa yana gharama ya milioni 3.
I'm putting on the attire worth 3 million.
Lakini naweza nikainuka hapo nikaweka hapa 2,000.
But I can come and work and give 2,000.
Kwa nini? Ndio kwenye akili yangu ndio kitu kinachosoma kwamba hicho ndicho ambacho nilizoea kumpa Mungu tangu utoto wangu, tangu ujana wangu.
Why? Because this is how I used to do it since when I was a child and since when I was young.
Lakini ninapogeuzwa katika Roho Mtakatifu,
But when I'm changed by the Holy Spirit,
sitoi nilichokuwa nimezoea.
I'm not giving what I'm used to give.
Natoa kiufunuo kila siku.
Every time I give according to a new revelation.
Naongea na kanisa, haleluya.
I'm talking to the church this morning.
Sikia, kulikuwa na baba mmoja.
There was a certain man.
Huyu baba alipata milioni 100.
He received 100 million.
Muulize jirani yako, hivi katika hizi 0 0, wewe 0 ya mwisho kupata mpaka una umri huu ni 0 ngapi?
Ask your neighbor, how many zeros have you ever, ever received?
Sasa huyu baba akawa amepata milioni 100.
So this man received 100 million shillings.
Fungu la 10 la milioni 100 ni shilingi ngapi?
What is the tithe for 100 million?
Milioni 10.
10 million.
Sasa yeye akiwa ameshika milioni 100, hazimiki,
So when he was holding 100 million,
achanganyikiwi,
he was not confused.
akosi usingizi,
He could sleep.
anaingia, anarudi, anaenda.
He goes out and in normally.
Sasa anatakiwa atoe zaka milioni 10.
Now he's supposed to give tithe, 10 million.
Akaanza kuwaza.
He started thinking,
Anasema sasa yule mchungaji nikimpelekea milioni 10, yule mchungaji atachanganyikiwa.
if I give my pastor 10 million, he's going to be confused.
Yaani yeye milioni 100 achanganyikiwi,
For he was not confused by 100 million.
lakini mchungaji wake milioni 10 atachanganyikiwa, apelekwe Mirembe.
So he's thinking that the pastor will be taken to Mirembe just by receiving 10 million.
Kwa hiyo badala milioni 10 akamletea mchungaji wake 100,000 ili asichanganyikiwe.
So he brought only 100,000 so that the pastor will not get confused.
Akachukua hela zote akaenda China.
And took all the money and went to China.
Alipofika China
Once he got to China,
akakutana na Wachina.
he met the Chinese.
Unajua Bible nasema kama Bwana asipoujenga mji,
The Bible says, if the Lord will not build a city,
au waujengao wafanya kazi bure.
the builders build in vain.
Anasema Bwana kama asipoulinda mji, au waulindao wafanya kazi bure.
If the Lord does not watch over the city, those who watch over it are watching in vain.
Nataka nikwambie, unapotoa fungu la 10
When you are giving tithe,
unaonyesha penzi la dhati kwa Baba.
you are showing a real love to your Father.
Kwa maana ipi?
How?
Unamuonyesha yeye ni wa kwanza na wa kipekee,
You are showing him that he is the first and the most special.
na unamuonyesha yeye ni mtendakazi pamoja na wewe.
And you're showing that he's the co-worker together with you.
Unamuonyesha yeye ndo connector wa maisha yako.
And you're showing that he's the connector of your life.
Unamuonyesha bila yeye wewe huwezi.
And you're showing him that without him, you cannot do anything.
Kwa hiyo yeye alienda China, lakini hakwenda na Bwana.
So he went to China, but he went without the Lord.
Hakwenda na Bwana kwa kuwa kwenye hela yake hakumtambua.
He went without the Lord because he don't recognize God in his money.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipofika China akakutana na wajanja.
So when he went to China, he found con people.
Mimi nataka nikwambie, Mungu ndo ana connect.
It is God who cannot connect you to people.
Hata mtu anayeoa
Even for a person who's getting married,
Yaani issue ya kuoa ina Bwana.
that is a matter of the Lord.
Yaani wewe usije kusema mimi mjanja, nimeona kitu kizuri. Ni Bwana.
Don't think you are clever. You have seen something good. It is the Lord.
God ni Bwana.
It is the Lord.
Wanawake wako wengi, lakini inapokuja ni huyu. My God.
There are many women, but when it comes, it is this one.
Hiyo ni mbingu imekupa.
It is the heavens that has given you.
Ukimwona mke wa Isaka
When you see the wife of Isaac, you will understand.
unaweza ukaelewa somo. Kwa sababu Isaka anaenda kuchukuliwa mke
When they are going to take a wife for Isaac
kutoka mbali, na Bwana ni Mungu ndo alienda kumchukulia mke.
from far, and it is God who went there to fetch that wife for him.
Analetwa mpaka nyumbani pale.
And when she was brought home,
Isaka anamuona mwanamke ambaye hajamchagua, anaambia huyu ndo mke wako.
Isaac looked at her. A person he has not chosen, and he's told, this is your wife.
Alafu ina connect, alafu inadumu, alafu inakuwa enjoyable.
And then it connects. And then it is permanent. And then it becomes enjoyable.
We ni Bwana.
It has to be the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sikwambii kwamba leo nitakwenda kukuchagulia nikuletee.
I'm not telling that I'm going to choose a person for you, no.
Hiyo ilitokea ili tujifunze kwamba hapa kumbe mke ni Bwana.
It happened so that we may know that to get a wife, the Lord must be involved.
Huyo mtu alipofika China
When that person got to China
akakutana na watu wahuni.
and he found the con artists,
Wakampa bidhaa feki, bidhaa feki, akajaza container bidhaa feki.
they gave him a container full of fake products.
Basi zikawa shipped to Dar es Salaam.
They were shipped to Dar es Salaam.
Zikasafirishwa mpaka Dar es Salaam. Zimefika Dar es Salaam, TBS wanafungua, wanasema hii container yote la kuchoma.
When they got to Dar es Salaam, TBS said we should burn the whole container, products of all the in the container.
Hakuna kinachofaa kwa matumizi ya mwanadamu.
Nothing is fit for the use of man, of human beings.
Sikia. Nataka uelewe
I want you to understand
kwamba Roho Mtakatifu
that the Holy Spirit is very important to you.
ni wa maana sana kwako. Na tunapokuwa na roho ya dini,
And when you have the spirit of religion,
tunashindwa kumsikiza Roho Mtakatifu.
we do not listen to the Holy Spirit.
Tunashindwa kumtii Roho Mtakatifu.
We cannot obey the Holy Spirit.
Sasa Roho wa Mungu yeye sio tu kwa masuala ya kumtolea, lakini pia kwa masuala ya kuvuna roho.
So for the Holy Spirit, it's not only about giving, but also in harvesting the souls.
Ndio maana kule kwenye dini hamna kuvuna roho.
That's why in those religions, there's no evangelism or harvesting souls.
Na utajua roho ya dini imenishika pale ambapo hauoni mwanya wa kuvuna roho.
And you'll know that you are held by the spirit of religion where you do not feel in you to go and take souls for Christ.
Sema kwa jina la Yesu. Sema juu ya sauti, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Roho ya dini ndani yangu ninakulaani.
Spirit of religion in me, I curse you.
Roho ya dini ndani yangu ninakukataa.
The spirit of religion in me, I refuse the voice of religion, the demands of religion, the authority of religion.
Sauti ya dini, matakwa ya dini, mamlaka ya dini, nyauka na ukauke ndani yangu.
Wither and die within me.
Siko kuitumikia dini, niko kumtumikia Roho Mtakatifu.
I'm not here to serve religion. I'm here to serve the Holy Spirit.
Atakachosema nitafanya.
Whatever He says, I will do.
Bwana, neema yako inipe kutumika majira haya, maana wewe pekee ndiye uliyenipa huduma ya upatanisho ili unitofautishe na dini.
Oh Lord, your grace, let it give me to serve in this way. Because you're the only one who has given me the ministry of reconciliation, so that you may differentiate me from religion.
Mpigie Bwana makofi na sifa, haleluya.
Clap your hands and give him praise.
Mpigie Bwana makofi na sifa, haleluya.
Clap your hands and give him praise. Hallelujah.
Kitu cha tatu
And the third thing
ambacho tutakiangalia
that we're going to look into,
ni kukosa ujasiri.
lack of confidence.
Kukosa ujasiri.
Lack of confidence.
Tutasoma maandiko
We're going to read from scripture,
Warumi 1:16.
Romans 1:16.
Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
For I'm not ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes, First to the Jew, then to the Gentile.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa la asubuhi.
Hallelujah.
Haleluya kanisa la asubuhi.
Hallelujah, morning church.
Mwambie jirani yako, naiona roho ya upatanisho.
Tell your neighbor, I see the spirit of reconciliation.
Mwambie naona wengi wanapatanishwa na Kristo kupitia wewe.
I see many being reconciled to Christ through you.
Mwambie ufalme wa giza unafanywa mtupu
And
na ufalme wa nuru unamiliki watu.
the kingdom of light possesses people.
Mwambie Mungu anakutarajia.
God is expecting you.
Huduma amekupa.
He has given you that ministry.
Sasa ujasiri ni hitaji la lazima kwa kila aliyepewa huduma.
Confidence. For anyone with this ministry, confidence is very important.
Ukumbuke kila kazi huwa ina vigezo vyake.
Remember, each work has its own conditions.
Mtu yeyote ili aajiriwe, kuna vigezo na masharti.
For a person to be employed, there are terms and conditions.
Hakuna mwajiri anachukua mtu yeyote.
No employer takes just anyone.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa interview.
That's why there are interviews.
Anamuweka kwenye vipimo anavyovitaka.
You are put in the test and weights that they want.
Ukivuka vipimo hivi umepata nafasi ya kazi.
If you get whatever they need, then you can be employed.
Sasa tunapokuwa tumepewa huduma ya upatanisho
When you are given the ministry of reconciliation,
ili ifanye kazi,
for that ministry to work,
ujasiri ni wa lazima,
confidence is very important.
kwa sababu ni vita kwenye ulimwengu wa roho.
Because in the spirit is a warfare.
Ukumbuke mkuu wa anga hili amepofusha macho ya watu
The ruler of this realm has blinded the eyes of people
ili wasione injili ya amani ikitenda kazi kwenye maisha yao.
so that they may not see the gospel of peace working in their lives.
Kule duniani mioyo ya watu imefarikishwa na Mungu.
In the world, the hearts of people are separated from God.
Farikishwa, dead.
The hearts of men are dead and are separated from God.
Imefarikishwa na Mungu.
It's dead. The hearts of men are dead.
Lakini anayetumwa ni wewe.
But the one who is sent is you.
Unatumwa na kitu gani?
What are you sent with?
Unatumwa na kitu kinaitwa habari njema.
You are sent with something called good news.
Unatumwa na kitu kinaitwa habari njema.
You are sent with something called good news.
Hiyo habari njema ni nguvu.
And the good news is power.
Sikiliza, huwezi ukatumwa utoe nguvu kama wewe sio nguvu.
You're not sent to give power when you are not power.
Lazima ufanane na ujumbe ulioubeba.
You must look the same with the message that you are carrying.
Sikiliza, unapokwenda lazima ujue kwamba hiki ninachokipeleka kinahitajika na ni cha lazima.
So when you go, you must know that whatever I'm carrying is needed and is very important.
Na ni mimi tu kuokoa uhai wa mtu huyu katika mauti ya milele.
And I'm the only person to save the life of this person from eternal death.
Kwa siendi kujaribu na kwenda kufanya.
I'm not going to try, but I'm going to do.
Kwa ndani yangu sitakiwi kuwa hata na yodi ya hofu.
So I'm not supposed to have even a hint of fear.
Mtu ukisema jasiri,
When you talk of confidence,
jasiri, jasiri maana yake ni nguvu ya kujiamini.
it means the power to have confidence.
Nguvu ya kujiamini.
The power to trust yourself.
Hiyo ndiyo natakiwa niwe nayo.
That is what I should have.
Kwa nini niwe na huo ujasiri?
Why should I have that confidence?
Kwa sababu ya hali ya ujumbe nilioubeba.
Because of the kind of the message that I'm carrying.
Na kule yule mtu alipo, ninahitajika kuwa jasiri.
And where that person is, I'm supposed to have confidence.
Waebrania 10 Anajaribu kutuambia Waebrania 10, anasema wala msiutupe ujasiri wenu,
Hebrews 10. He's saying, do not throw away your confidence,
maana una thawabu iliyo kuu.
because it has great reward.
Mahali ambapo hutakiwi kuacha ujasiri wako ni kwenda kwenye Injili.
A place where you should not leave your confidence is when you are going for the gospel.
Sikiliza, ninakuwa jasiri kwa sababu niliyembeba ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu.
Listen. I have confidence because the one I'm carrying is greater than the one who is in the world.
Sitaogopa maneno yao, sitaogopa misimamo yao, sitaogopa wanaoyaongea, sitaogopa kejeli zao, sitaogopa kila wanachoniinukia.
I will not fear their words. I will not fear their stand. I will not fear what they are talking about. I will not fear their mockery. I will not fear whatever rises against me.
Ninaenda kikazi, mimi ni jasiri.
I'm going there to work. I am bold.
Akamwambia Joshua, hata kuwepo atakayeweza kusimama mbele yako.
He told Joshua, no one can stand before you.
Hakuna kizuizi.
There's no obstacle.
Injili lazima iende.
The gospel must move.
Lazima niseme, lazima niseme.
I must say it. I must say it.
Nitasema kwa matajiri, nitasema kwa waganga, nitasema kwa wachawi, nitasema kwa walio katika hali ya kufa, nitasema wenye ripoti mbaya.
I will say to the rich, and I will say to the witch doctors and to the witches. I will say to those who are dying. I will say to those bad reports.
Sina mahali pa kuzuiliwa.
I have no obstacle at all.
Ujumbe ni mkubwa, na mimi ni mkubwa, na mimi ni mkubwa kuliko mazingira yote.
This is great message, and I am great. And I am great. More than all the environment.
Hey, mpigie Bwana makofi nasi.
Clap your hands to the Lord.
Ndio maana anatuambia hawa waliopindua ulimwengu
That's why he's saying, those who turned the world upside down,
wamefika nako huku.
they've reached to the place.
Hakuna mahali hautaenda.
There's nowhere you will not go.
Oh Jehova, kwa sababu wewe ni jasiri, ni jasiri zaidi ya simba.
Because you have confidence, you're bold. You are bolder than the lion.
Anatuambia mimi sijawapa roho ya hofu, sijawapa roho ya hofu, nimewapa roho ya nguvu, nimewapa roho ya nguvu, nimewapa moyo wa akili,
I have not given you the spirit of fear. I have not given you the spirit of fear, but the spirit of power. But the spirit of power. The spirit of sound mind.
nimewapa moyo wa upendo, nimewapa moyo wa kiasi,
The spirit of love. The spirit of self-control.
ili mubebe hii message.
So that you may carry this message.
Hii message ni ya muhimu kwa viumbe.
This is a very important message to the creations.
Unaweza kumuona mtu amevaa vizuri,
You may see a person who's well dressed,
lakini mauti ya milele iko ndani yake.
but the eternal death is within that person.
Unamuona mtu anakaa kwenye jengo zuri,
You see a person living in a good house,
lakini anakuhitaji wewe ili aishi.
but they need you for them to be able to live.
Unamuona mtu ana kazi nzuri, anakuhitaji wewe ili aishi.
You see someone with a good job, he needs you to live.
Wewe ndiye unawapa watu maisha, unawapa watu uzima wa milele, unawapa watu nuru, unawapa watu Roho Mtakatifu, unawapa msamaha wa dhambi, unairuhusu damu ya Yesu iwasafishe.
You are the one who gives them life. You are giving people eternal life. You are giving them light. You give them the Holy Spirit. You give them forgiveness of sins. You allow the blood of Christ to cleanse them.
Ni wewe mbingu inakutarajia, na majira yamefika, wapatanishi kuinuka juu ya nchi, ili waliokufa waishi, ili waliokufa waishi.
You are the one that the heavens is expecting you. And the time has come for the reconcilers to rise in the land, so that who are dead should live. So that who are dead should live.
Piga kelele kwa Bwana.
Shout to the Lord.
Yeseketayamana ramboreketayama. Ni majira yako, ni majira yako.
It's your season. It's your season.
Hao wanachuo leo wamekuja kuomba hela,
For the people from Kampala University have come to ask for money.
wanaenda mission.
They are going for the missions.
Ni wanafunzi wadogo,
They are just young students,
lakini wana ufunuo kuvuna roho kwa ajili ya Kristo.
but they have the revelation to go and harvest souls for Christ.
Na roho wa Mungu hata dharau hii kazi.
And the Spirit of God will not despise their work.
Mimi nakwambia hao waache warudi, alafu waje kutupa shuhuda.
Let them come back and give us testimonies.
Wanatupa shuhuda za kutisha,
They give us great testimonies.
kwa sababu mpaka wachawi watawaogopa.
Because even the witches will be afraid of them.
Watu watapona kule, vifungo vitafunguliwa,
People will be healed where they're going. And the bondages will be let loose.
na mioyo yao itapata uamsho mkubwa, kwa sababu wamemuona Bwana katikati yao.
And their hearts will get great revival. Because they've seen the Lord in their midst.
Mahali injili inatangazwa, hapo Bwana yupo.
Where the gospel is preached, there the Lord is.
Oh. Ukitaka kujiona una kitu cha ajabu, nenda kaseme injili.
If you think that you have something great, go and speak the gospel.
Siku moja, oh God, nyumbani kwangu pale kulikuwa na banda la mbuzi.
One day, There was a goat pen where I live.
Hilo banda la mbuzi,
And that goat pen,
mbuzi wote tukawauza.
we sold all the goats.
Kwa hiyo likawepo tu banda.
So the pen remained.
Banda kubwa.
And it was very big.
So mimi nikawa nasema hili ni kanisa.
So I started saying, this is a church.
Sasa nikaanza kualika watu.
So I started inviting people.
Napika chai, naalika watu.
I prepare tea and I invite people.
Jioni, kila ibada hapa jioni ikiisha, Jumapili, Goba kuna ibada,
Every Sunday after this service, we have another service in Goba.
naalika watu.
I invite people.
Siku moja
And one day,
kuna jirani yangu Muislamu, dada yake anaumwa,
my neighbor, who is a Muslim, her sister was sick.
anakaa Buza.
And that sister was living in Buza.
Mume alipomwangalia yule mke wake akaona huyu anakufa,
So when the husband looked at the wife, believed that she was going to die.
akamchukua akampeleka kwa dada yake.
So she took her to her sister.
Ndio jirani yangu, hali hanywi, hainuki, amekuwa blue.
And that is my neighbor. She was eating or sleeping. She became blue.
Watu wote wanasubiri kama sio asubuhi, jioni
So everyone was waiting. If she's not dying this morning, that maybe in the evening.
wanasubiri kuzika.
That they're waiting to bury her.
Nami natangaza watu wote wanaosubiriwa kuzikwa utawapa uhai katika jina la Yesu.
And they announced, all those who are waiting to be buried, you'll give them life in the name of Jesus.
Sikia, waliposikia ibada tunaimba tunaimba, waliamua wenyewe
So when they heard we were singing, they decided themselves,
twende tukajaribu.
let's go and try.
Wakamleta pale mtu wao amembebelea.
So they brought that person, they were carrying that person.
Mimi mpatanishi ndo niko pale.
And the reconciler, as a reconciler, I was there.
We, unanipenda unipendi?
Do you love me or you don't?
Niko pale mtumishi.
I was there.
Naona kitu kinaletwa.
And I saw someone being brought.
Kitu imekufa ndio inaletwa pale.
Someone who is dead is being brought there.
Lakini sio mimi, ni Kristo anaishi ndani yangu.
But it's not me, but Christ who lives in me.
Nikamaliza kufundisha neno.
I said, I continued preaching the word.
Nikasema jamani, anayeumwa, anaye shida nini, wakambeba na yule wakaleta.
I said, whoever is sick or have any problem, come here.
Nakwambia hakuanguka, wamemshikilia vile vile, hakuanguka wala hakupiga kelele.
So they were holding her. She didn't shout or she didn't fall.
Yaani tumezoea mtu afunguliwe lazima aruke mapepo. Yule hakuanguka wala kupiga kelele.
You know, we are used to people shouting and having demons, but that person didn't shout or fall down.
Nikaiondoa roho ya mauti, nikatamka uzima juu yake.
I removed the spirit of death and spoke life unto her.
Nikasema nenda umepona.
I said, go and you're healed.
Wakambeba wakampeleka.
So they carried her home.
Alipofika nyumbani akaanza kusema nataka uji.
When she got home, she started saying, give me porridge.
Nataka uji. Alikuwa hali, nataka uji.
She was not eating, but now she wanted porridge.
God. Ilipofika usiku tena akaanza kusema nisongeeni ugali laini.
At night, she said, prepare ugali for me.
Nisongeeni ugali laini. Akawa my God. Mimi huyo mtu nimekuja kumuona kesho yake. Mtu aliyeletwa jana na leo ni watu wawili tofauti.
When I saw her the next day, there were two different people.
Ni watu wawili tofauti.
There were two different people.
Kwa sababu huyu aliyeletwa anaishi, yule alikuwa amekufa.
Because this one is alive, but the other one was dead.
Lakini kulikuwa na mpatanishi.
But there was a reconciler.
Kulikuwa na mpatanishi.
There was a reconciler.
Yaani ulikuwepo wewe hapo na utakuwepo mahali popote, watu hawatakufa.
You were there and you will be there. People will not die.
Ni majira yamefika. Mji lazima utaharuki.
A season has come.
Wapatanishi wanaishi.
The city must know that the reconcilers are alive.
Nasema wapatanishi wanaishi.
Reconcilers are living.
Wapatanishi wanaishi.
The reconcilers are living.
Wapatanishi wanaishi.
The reconcilers are living.
Hautatulia wala hautanyamaza mpaka utembee kwenye huduma ya upatanishi.
You will not settle down. You will not be quiet until when you go there to the ministry of reconciliation.
My God. Ndoa za wengi za kwenda kupona.
Many marriages will be healed.
Nasema nyumba za wengi za kwenda kupata maisha.
Many houses will get life.
Watoto wa wengi wataishi kwa sababu wewe upo.
And many children will start living. Because you're there.
Una kitu ambacho pharmacy hakipo.
You have something that does not exist in the pharmacy.
Una kitu ambacho hospitali hakipo.
Hospitals don't have what you have.
Una kitu ambacho Samia hana.
Samia